Mtazamaji, kwa kawaida athari za utumizi wa mihadarati zimeathiri pakubwa maeneo ya pwani ya Kenya, lakini sasa athari hii inazidi kuwa janga kwa kuwa sasa waraibu hawa wamegeukia kuchanganya dawa za kulevya na dawa za magonjwa sugu kama za saratani na hata matatizo ya akili kutokana na uhaba wa heroin. Mwanahabari wetu Gatete Njoroge amerejea kutoka kaunti za Mombasa, Kilifi na Kwale ambako alishuhudia namna waraibu wanavyochanganya dawa hizo zinazowaduaza na hata kusinzia walipo.
Anainama na kusalia katika hali hiyo kwa dakika 2. Usilojua ni kuwa anasinzia na anaweza kusalia katika hali hiyo kwa zaidi ya saa 3. Haya ni baadhi ya masaibu ya watumizi wa dawa za kulevya kaunti ya Mombasa.
There is no staff, and the staff is very, very, very high.
Ilianza na video hizi zilizochukuliwa kaunti ya Mombasa. Kwenye video ya kwanza tunawaona wanaume wanne walioduwazwa baada ya kubugia dawa za kulevya. Mmoja ameinama, mwenzake amesimama na kuna wale walioketi. Kwenye video ya pili, jamaa huyu anaonekana kuduwazwa baada ya kubugia dawa za kulevya. Cha kushangaza ni kuwa anasinzia akiwa na sigara mkononi. Matukio yaliyosababisha Wizara ya Usalama ikiongozwa na mamlaka ya kukabiliana na dawa za kulevya nchini kuanzisha uchunguzi baada ya kuwepo na hofu kuwa huenda waraibu walikuwa wakitumia fentanyl.
From the findings, we can comfortably state that we have not found any reported fentanyl case.
Uchunguzi ukibaini kuwa kilichokuwa kikiwaduwaza waraibu ilikuwa kuchanganya dawa tofauti ikiwemo xylazine ambayo ni dawa ya kuwalalisha wanyama kama vile farasi na ng'ombe na ambayo haipaswi kutumiwa na binadamu. Dawa nyingine ambazo zinawaathiri waraibu ni pamoja na bangi aina ya skunk, amitriptyline, diazepam, morphine na ketamine. Kubaini wazi namna dawa hizi zinavyotumiwa vibaya, tulifunga safari hadi Pwani, moja kwa moja hadi eneo la Ukunda, kaunti ya Kwale.
Natumia sana kujidunga huku saa hii.
Hapa tunampata mmoja wa watumizi na ambaye alikuwa akifanya kazi ya kuonja dawa kabla ya kuuzwa. Tutaficha jina lake kwa sababu za kiusalama.
Kazi ya testa ni ule unga kabla haujavutwa na mtu yeyote. Ni ujaribu mimi ni usikize kama ni mzuri, ndio ule mnunuaji anaweza ununua kwa wingi akaulete.
Kwa shilingi 2000 na kupewa heroin ya bure, aliweka maisha yake hatarini akisafiri hadi nje ya Kenya kuonja dawa za kulevya zilizokusudiwa kuletwa kuuzwa nchini. Anatuonyesha alama hizi kwenye miguu yake inayoonyesha wakati ambapo alijidunga dawa ikakosa kuingia ndani ya mishipa.
Saa nilivyojidunga nikapoteza fahamu, na nilivyopoteza fahamu nikajipata hospitalini. Nikauliza niko siku ngapi hapo, nikaambiwa hiyo ilikuwa ni siku ya pili. Ndio tangu hapo mimi nikasema mambo ya utesta tena sitaki, kwa sababu ni hatari sana.
Kutoka wakati huo, anasema dawa ya kulevya aina ya heroin waliokuwa wakitumia iliharibiwa ikilinganishwa na ile inayouzwa hivi sasa.
Nikijidunga ninasikia zile rosto kweli zimetoka, lakini ninasikia roho inanichafuka, ya nikihema ninasikia kaa harufu ya damu inatoka kwa ndani. Plus nikilala usiku ninajisikia niko mkubwa. Huu mlango vile unauona naweza shindwa kutoka, najiona mimi mwenyewe ni mkubwa, siwezi toka kwa huu mlango.
Hali iliyowalazimu wauzaji na watumizi wa mihadarati Pwani kuanza kuchanganya.
Naweza chukua kama tembe mbili Largactil, moja Mr. Red na hii moja moja, nikazimeza baada ya kuwa nishajidunga.
Anatuonyesha namna tembe zilizochanganywa zinavyotengenezwa na kuuzwa barabarani.
Inafaa itolewe hii kava ya juu.
Anaanza kwa kuchukua tembe mbili za morphine, dawa inayotumika kutuliza makali ya saratani. Kisha anaongeza heroin, baadaye inawekwa kwenye moto au jua kabla ya kukauka na kuuzwa gramu moja kwa shilingi 300. Mchanganyiko tuliowasilisha kwa maabara ya serikali na matokeo kuonyesha ndani kuna heroin, morphine, codeine, caffeine, dextromethorphan, noscapine na papaverine. Zaidi ya kilomita 35 kutoka hapa, katika mtaa wa Leisure Nyali, tunakutana na Haron Ali Haron, mtumizi mwingine wa dawa hizi.
Nilianza na heroin na Rohypnol. Maanake Rohypnol ilikuwa nikitumia kabla ya unga, nilikuwa natumia bangi na heroin.
Haron ambaye amekuwa akitumia dawa za kulevya kwa miaka 30, ananieleza imemlazimu kuchanganya dawa nne kumsaidia kukata kiu ya uraibu.
Sasa hiyo Cosmam nilikuwa na la mbili, sasa nilikuwa na meza mbili, alafu nadunga, alafu na huko napandisia, ndo nasikia vizuri. Haya, usiku nadunga mbili, alafu nachukua sigara na chukua hii red mbili. Sasa ile red iko powerful kwa upande wa usingizi.
Matumizi ya madawa yamekuwa hapa kwa miaka mingi, lakini kwa sasa hii yamezidi. There is another generation that has cropped in na imeingia kwenye mihadarati, na ndio hiyo nasikia wanakata watu na mapanga. Kwa sababu gani? Wanatafuta pesa, yale madawa yako ghali.
Na feel high.
Kwa Mora ambaye siyo jina lake rasmi, kituo cha kurekebisha tabia la Miritini limempa mwanzo mpya.
Nilikuja sina weight yangu ilikuwa ni kama 35. Sasa hii at least niko na 40. Yaani nili give up maisha yangu yote. Nikasema sasa ni ya nini? Nimepata maradhi, niko na ukimwi, niko na TB, ya nini? Acha nife.
Kwa zaidi ya miaka 20 amekuwa akitumia dawa za kulevya. Ananieleza aliyemfunza kuchanganya mihadarati ni aliyekuwa mpenziwe aliyemwacha baada ya kupata ujauzito.
Sasa leo nikimuona akidona hivi akisinzia, pia mimi na feel naambia mbona wewe wadona, kwani ni huu unga peke yake? Akaniambia a, natumia na diazepam pia. Ndo akanionyesha hiyo siku, ndo nikasikia utamu wake, ndo nikaendelea hivyo. Naweza hata 4 hours ama 3 hours. Nasikia nimelala kabisa, sijielewi, yani niko blackout.
We also have been talking to the Pharmacy and Food Board to make sure that the accountability for prescribed drugs, the ones for prescription, is strict so that we don't have leakage.
Mtaa wa Ziwa la Ng'ombe Bombolulu, tunazuru maeneo ambapo watumizi wa dawa wamegeuza kuwa makao yao. Unapotua hapa, karatasi za dawa aina ya Kozepam zimetapakaa kwenye sakafu, ishara tosha ya utumizi.
Kando kabisa huko.
Cha kushangaza hata hivyo ni kuwa maafisa wa usalama ni miongoni mwa wale hupita maeneo haya. Changamoto sio tu kwa watumizi, bali pia wale wanaofanya uamuzi wa kuacha mihadarati.
Tumerecover, yani tumejisafisha ile mafuta yale ya unga, lakini bado kwa kuwa unga ni kidonda sugu na sijui watu wanalichukuliwaje.
Even if there was, maybe they would have been using opioids, and then after some time they can go revert back to some economic activity, they can be able to be active in the society. Now that becomes not possible.
Huku serikali ikiendelea kutafuta njia tofauti ya kukabiliana na utumizi wa dawa za kulevya katika eneo nzima la Pwani, swala la waraibu kuchanganya dawa za kulevya na kupoteza fahamu kwa saa kadhaa linaibua changamoto nyingine ambayo sasa washikadau wanataka juhudi kuletwa kwa pamoja ili kuweza kuzuia swala hili kuwa janga. Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen, Malindi, kaunti ya Kilifi.
Hakuna watu wana hakuna kila mtu ako kwenye lake.